Kujiri au ambayo yanaendelea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa wakati huu ninakuletea taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea katika maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Mchikichini, ambapo ilitokea ajali ya kudondoka kwa ghorofa. Ghorofa hilo ambalo limepelekea maafa mazito sana katika taifa letu la Tanzania. Tumepoteza nguvu kazi kubwa ya taifa, tumepoteza mali, tumepoteza majengo, tumepoteza muda wa kufanya kazi, kwa sababu serikali na watu wote ambao walikuwa wanafanya kazi maeneo hayo ilibidi waache kufanya kazi na kushirikiana katika kufanya uokozi katika eneo lile. Sasa kwa takwimu ambazo zilitolewa na serikali dhidi ya watu ambao wamefariki kutokana na mjengo ule kudondoka, walikuwa ni watu takribani 13, huku majeruhi wakiwa zaidi ya 20 na watu wengine zaidi ya 80. Sasa zoezi la kufanya uokozi lilisitishwa siku ya juzi, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu alitoa taarifa na kusema kwamba zoezi hilo liweze kuendelea kwa masaa 24 zaidi. Lakini sasa siku ya leo, kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka Kariakoo, taarifa hizi zinaelezea kwamba maeneo yale ambapo jengo lile limedondoka, basi kumekuwa na harufu kali, na harufu hiyo ikiwa na maana kwamba bado kuna miili ya watu ambao walifariki ile siku ya kwanza kabisa ambapo ghorofa limedondoka iko chini, ndio maana imeanza kuharibika na imeanza kutoa harufu kali. Kwa hiyo inabidi zoezi hili la uokozi lisisitishwe, liweze kuendelea na liweze kuendelea kufanyika mpaka pale ambapo miili yote ya watu wote ambao watakuwa wapo bado chini itakapotolewa. Kwa hiyo zoezi hili inabidi liweze kuendelea. Zoezi hili inabidi liweze kufanyika mpaka pale ambapo tutahakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye yuko chini. Tumepata taarifa kutoka kwa maripota wetu walioko Kariakoo na wanasema kwamba maeneo yale ukipita basi utakutana na harufu kali. Naomba nikusomee meseji ya ripota wangu kutokea Kariakoo ambaye alipita maeneo hayo. Alipita maeneo hayo na katika harakati za kuchukua taarifa akakutana na hii taarifa. Japokuwa kwa sasa waandishi wa habari hawaruhusiwi kufika maeneo yale, ila taarifa kidogo tumezipata, kwa hiyo naomba nikujuze. Hii ilikuwa ni group chatting katika grupu letu la habari. Kuna mtu aliuliza akasema, sasa na hii deadline kwenye kuokoa wanamaanishaje? Kwani wanamaanishaje jamani? Kozi mtu anaweza ishi hata wiki bila kula. Wakasema wamesema hawasitishi kwanza. Kwa hiyo hii ikiwa na maana kwamba zoezi la uokoaji linaendelea. Kwa hiyo kwa hapa kwanza naipa pongezi serikali kwa kutokusitisha. Ni kweli ile inasikia watu wameanza kutoa harufu kwa wale waliofariki toka siku ya kwanza. Jamani, mimi roho inaniuma sana. Ala wapumzishe salama tu, maana wamepambania uhai wao wameshindwa. Unakufa unajiona hivi hivi. Na current nimesikia mitaa imeongezeka kufungwa, nasikia harufu ni kali sana. Nasikia harufu ni kali sana. Kwa hiyo ndiyo mitaa imefungwa mingi sana, harufu ni kali, wanachukua tu watu wanaenda kuzika bila kutoa taarifa, maana wengine wamekufa sura hazieleweki, wamekandamizwa sana, ndo maana wanaenda kuzika wenyewe. Fikiria unazikwa na serikali huku ndugu zako hawajui ulipo. Jamani, jamani, dunia hii. Sasa hizi zilikuwa ni chatting za kwenye group zinazoelezea kitu gani ambacho kinaendelea pale Kariakoo. Sasa ya ndicho ambacho kimetokea. Sasa serikali haina makosa yoyote, kwa sababu kuna mtu nakuta amekandamizwa vibaya, hata sura yake haionekani, haitambuliki. Hauwezi ukaanza kutangaza mtu fulani, itakuwa ni zoezi gumu. Kwa hiyo inabidi tu serikali iweze kuingia gharama. Mimi tena kwa hapa naipongeza serikali kwa sababu inaingia gharama, inatoa pesa zake na inaenda kufanya maziko, gharama za jeneza, gharama za mazishi inakuwa ni gharama za serikali. Kwa hiyo kwa sasa mitaa imefungwa mingi sana kutokana na harufu kuwa ni kali, na wanajitahidi kuendelea kufanya uokozi. Nimependa kuona kwamba zoezi halijasitishwa.
Zoezi bado linaendelea. Naipongeza sana serikali ya Dr. Samia Suluhu kwa kuendelea kufanya kazi usiku na mchana, vijana wanaendelea kufanya uokozi. Kwa hiyo ni jambo zuri au ni jambo kubwa. Kwa hiyo tuendelee kuangalia, tuendelee kusubiri.